Hii elimu ya ambayo leo wafanyakazi wameipata ni kwa ajili ya kujihami juu ya majanga ya moto. Ni elimu ambayo kila mtu anatakiwa ifahamu kwa sababu moto tunaishi nao. Unaweza kutokea ukiwa kazini au unaweza kutokea ukiwa nyumbani. Kwa hiyo ukifahamu ni jinsi gani ya kujihami kukabiliana na janga la moto inakuwa ni vizuri. Hii elimu tunawashauri wakaifikisha hata majumbani kwao, kwa sababu kuna muda wao wanakuwa makazini. Kwa hiyo tatizo linaweza likatokea nyumbani, yeye haipo nyumbani, yeye yupo kazini. Kwa hiyo akiwapa elimu na watu ambao wa nyumbani itakuwa imemsaidia kujikinga na moto kwa watakaokuwa wanabaki nyumbani, kwamba hata ikitokea dharura yote ya moto, ina maana na wao wanaweza wakajihami na kuweza kujua ni jinsi gani ya kuweza kupambana na janga la moto linapotokea.
Cha muhimu tu tunashauri kwamba mtu awe na ujasiri, sawa, usiwe unaogopa chanzo cha moto kikitokea. Sisi tunaweza kupambana na moto wa aina ya kwanza na wa aina ya pili pale moto unapoanza au unapoanza kukua tu. Sasa ule moto ambao watu wengi wanakuwa ni waoga, moto utavyoanza wanakimbia. Hiyo inakuwa ni kosa kisheria, moto inabidi upambane nayo, na sio lazima kama tulivyoonyesha leo kwa kutumia fire extinguisher, dry powder, lakini pia tunaweza tukatumia nyenzo mbalimbali hata kwa kuzima kwa kutumia mchanga mkavu. Pia wakati mwingine tunaweza tukatumia hata matambara yetu ya kama majumbani. Kwa maofisini tuna hizi dry powder. Ila cha kuzingatia zaidi hizi dry powder tuhakikishe kwamba hazija expire.